Wewe Mama Maila, nakuomba mara moja.
Hebu njoo. Sadiamo ndo atakuwa mama hela.
Mama Maila, sogea hivi basi kidogo. Eh.
Inachekesha hiyo. Okay, kwa serious. Utasema mke wangu kuna jambo nataka kuzungumza.
Wewe ukicheka nakubadilisha.
Wewe mama Ila njoo hapa, hebu huyu asizingue.
Atuondoke.
Kaa hapo leo Mama Maila wewe hapo. Nikaona niwaite majirani kwenye lile eneo.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo. Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Nikaamua niwaite majirani kwa lile eneo.
Nilikwambia hivi, ukiona umeongea vibaya unarudia bila sisi kukwambia. Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Kwa sauti.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Punguza sauti hata kama tumekusevia.
Ah, nimekwambia huko yani.
Mtoto anakuchanganya. Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Jamani, kama anakula ugali wa moto. Ongea maneno atamu.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Ana asili ya kutetemeka. Na wakati wa kutetemeka.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Unamchekea au sio?
Leo sijacheka. Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Kwa jirani sana.
Nyie kwanza tulieni basi kwanza. Mnanitoa kwenye reli.
Au kwani uko mdomoni mwako?
Mnanitoa kwenye reli. Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo. Yaani unaongea kiuongo.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Niwaitwe. Jamaa, ongea vizuri nikawa.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo. Si ndio hivyo?
Sasa tiririka, unganisha.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Hiyo mpaka tuiweze. Twende.
Nikaamua niwaite majirani wa lile eneo.
Sema nikaamua kuwaita majirani.
Nikaamua
Nikaamua kuwaita majirani wa lile eneo.
Nikaamua niwaite kuwaita.
Kwa sababu wewe huwezi niwaite unaitamkaje sijui. Sema nikaamua kuwaita majirani wa lile eneo.
Wewe.
Nikaamua kuwaita majirani wa lile eneo.
Nikaamua kuwaita.
Au tukurahisishie zaidi. Nikaamua kuita majirani wa lile eneo.
Nikaamua kuita. La bora hilo. Nikaamua kuwaita.
Au haikufai?
Twende.
Ni lile lile lakini maana ni moja.
Nikaamua kuita majirani wa lile eneo.
Sasa kuita yenyewe sema kuwaita.
Ah, unaona sasa.
Ah, ongea hivyo.
Nikaamua, si ndio?
Nikaamua kuita.
Tukampeleka kwa mwenyekiti na hapo hojiwa maswali.
We.
Unatulia kwanza, unahema kwanza. Ukampeleka kwa mwenyekiti, unabadilisha pozi kwanza. Sawa? Unabadilisha kwanza pozi la ukaaji. Ukishasema tukampeleka kwa mwenyekiti.
Tukampeleka kwa mwenyekiti na alipohojiwa maswali.
Ehe. Sasa wewe jamaa, kumbe ungekuwa unafanya hivyo. Hapo hiyo lieso ndio umeua.
Eti
Ndio ufanyaje hivyo kwenye kuigiza. Okay, twende.
tukampeleka kwa mwenyekiti na
Tukampeleka kwa mwenyekiti.
tukampeleka kwa mwenyekiti na tupo hapo
Jamaa, pumzikaga kwanza.
Mwanzo umeongeaje bwana?
Ile lieso ndo anafanya vizuri.
Shemu amekunywa chai.
Tukampeleka kwa mwenyekiti. Na alivyohojiwa maswali. Okay.
Tukampeleka kwa mwenyekiti na alipohojiwa maswali
Usinyoshe hivyo kidogo, unamsimulia. Usinyoshe hivyo.
Endelea.
Ah, okay. Sema hivi, tumempeleka kwa mwenyekiti.
Tumempeleka kwa mwenyekiti na alipohojiwa maswali
Na alivyohojiwa maswali
tukampeleka kwa mwenyekiti, tumempeleka kwa mwenyekiti na alipohojiwa maswali
tumempeleka. Na alivyohojiwa maswali.
tulimpeleka kwa mwenyekiti na alipohojiwa na maswali,
Ongea tu hiyo, sema hivi. Na alivyohojiwa maswali.
lakini nikawa
Nye. Lakini bado nikawa na maswali mengi.
lakini bado nikawa na maswali mengi. Lakini nikawa bado nina maswali mengi.
Jamaa, yani script rahisi ndo yani ndo anashindwa siku nyingi.
Lakini nikawa bado nina maswali. Lakini bado nikawa nina maswali mengi. Lakini nikawa, hebu rudia kwanza kidogo.
Lakini bado nikawa na maswali mengi.
Lakini bado nikawa na maswali mengi.
Endelea.
Lakini bado nikawa na maswali. Lakini bado nikawa na maswali.
Lakini bado nikawa na maswali mengi tunayo.
Kwa hii hali yetu ya maisha tuliyo nayo.
Tena
Kwa hii hali yetu ya maisha tuliyo nayo.
sio tulio nayo. Kwa hii hali ya maisha yetu. Kwa hii hali ya maisha. Kwa hii hali ya maisha tulio nayo.
Tuliyo nayo.
Sema tu kwa hii hali ya maisha tulio nayo.
Kwa hii hali ya Kwa hii hali yetu ya maisha tuliye nayo.
Achana na yetu itatuchanganya.
Kwa hii hali ya maisha tuliye nayo. Kwa hii hali ya maisha tuliye nayo.
Tulio nayo.
Kwa hii hali ya maisha tuliye nayo.
Tulio nayo. Kwa hiyo kwa hii hali ya maisha tulio nayo tutaweza kweli? Maanake ndio swali lake litakalo kuja mbele ndio hilo. Kwa hii hali
Kwa hii hali ya maisha yetu tuliye nayo.
Sio tulio nayo, tulio nayo. Kwa hii hali ya maisha tulio nayo.
Kwa hii hali ya maisha tuliye nayo.
Tulio.
Kwa hii hali ya maisha tuliyo nayo, au ndio utakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikiwa akipata.
Aliyokuwa. Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa akipata. Au ndio itakuwa
Au ndio utakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata.
Aha, umeona?
Au ndio utakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata. Yaani issue sipo tu. Wewe mnajadili vipi ndani mwa nini?
Kwani ndani na hapa ina uhusiano gani?
Unaongeaje? Yani unataka kumwambia wewe unaongeaje?
Twende.
Au ndio itakuwa ndio yale
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata.
Au itakuwa ndio yale mateso yale. Au ndio itakuwa ni mwendelezo.
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso
Au ndio itakuwa ni mwendelezo kwa yale mateso alikuwa akipata. Au ndio itakuwa au ndio yale au ndio
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata.
Au ndio itakuwa ni yale maendelezo kwa yale mateso alikuwa akipata.
Au ndio itakuwa changamoto zaidi.
Ni labda hiyo. Au ndio itakuwa ni yale mateso.
Sasa ukisema labda hiyo kwamba kuna msanii ambaye hawezi kutamka neno, wakati msanii mwenyewe hachagui sini, je, isitoshe kutamka.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa
Sasa yani kuna yani hapa ipo hivi katika maisha mtu ukishamweka katika mazingira fulani, sawa, ujue hapa unanimezesha maneno.
Sasa tusianze kuelimishana hapa, ina rekodi, yani inajia simu yangu, si unaijua, tunaanza kupunguzia kwenye simu za watu na hata kilichotokea kule juu mpaka zinafutika kwa ajili ya wewe. Wewe tulitumia nusu saa kurekodi kwa ajili ya mambo haya haya, ndio ikajaza simu. Tulivyo yani ilivyojaza simu, nikaenda sehemu ya kupunguzia, kumbe ile sehemu niyafuta zote, ndio nikafuta zote, tukaanza kurudia tena mambo haya haya kwamba tunachelewa kuongea neno moja. Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa akipata.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa akiwa akipata.
Unaniita?
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikiwa akipata.
Wa yale.
Kwa yale alikiwa akipata.
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio yale mwendelezo akiwa au
Relax mwanetu.
Au ndio au hebu kwanza nirudie kidogo. Au ndio hebu kwanza nirudishie hapo nani sawa.
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio utakuwa mwendelezo kwa yale mateso akiwa akipata.
Sio akiwa akipata ndo nini? Akiwa akipata ndo nini? Mbona sio Kiswahili?
Au ndio yale au ndio
Au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio yale
Kwa nini kuchukua kidogo kidogo wewe?
Ili neno la kuongea kidogo kidogo.
Ndio maana mimi pale nilichukua kama unaona.
Au ndio yale au ndio
Usiona baada ya kuedit
Ulisema au ndo itakuwa ni mwendelezo wa yale mateso.
Sio hivyo.
Au ndio kwa yale
Yaani kuna ile au ndio utakuwa mwendelezo afu aishie hapo. Au ndio itakuwa mwendelezo
mwendelezo kwa yale mateso alikuwa akipata.
Unajua hata ile ya pale tulio shoot pale kwa mwenyekiti. Unajua jinsi ya kumwedit huyu jamaa. Yaani kikubwa mimi ninachotaka, yani aongee tu neno kuhusu kumwedit huyu jamaa. Unajua najitahidi sana kumwedit huyu jamaa kwa sababu ninachokifanyaga at least hata akiongea neno yani litamkike, hata kama mdomo hajauweka katika uigizaji, ninachokifanya naziba na sura ya mtu na listen ya mtu.
Umeona?
Au ndio itakuwa mwendelezo.
Au ndio itakuwa ndio wale mwendelezo alikuwa akipata.
Au ndio ulikuwa mwendelezo wa yale mateso aliokuwa anapata.
Au ndio utakuwa. Au ndio utakuwa. Sema kwanza wewe, au ndio utakuwa ni mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio ulikuwa
Au ndio utakuwa ni mwendelezo.
au ndio utakuwa ule mwendelezo wa yale mateso aliokuwa anapata.
Kala kala.
Au ndio utakuwa ule mwendelezo
Au ndio utakuwa mwendelezo. Au ndio utakuwa ni mwendelezo
Au ndio itakuwa ni mwendelezo kwa yale kwa mateso kwa yale mateso alikuwa
wa yale mateso
wa yale
alipata.
Sio kwa yale mateso aliyokuwa anapata.
Kwa yale
Au ndio utakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
ya yale.
Ungekuwa umeongea hivi.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale kwa mateso.
Wa yale.
Yaani huyu jamaa akishakosea neno moja huko mbele ndo anang'ata mdomo bwana.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata.
Yaani jamaa kukosea kwake bwana, mimi kunanifurahisha. Anafanya hilo wa.
Au ndio kwa yale mateso alikuwa anapata.
Kwa Steven nataka kaigize neno kwa shauri yako. Changanya.
Au ndio kwa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio itakuwa
Au ndio utakuwa mwendelezo wa yale mateso
Au ndio utakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata.
Wa yale.
Kwa yale.
Wa.
Wa yale.
Twende.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata.
Au ndio utakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata. Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata.
Sasa hiyo sema wa yale.
Wa yale. Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso alikuwa anapata.
Tena
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso alikuwa anapata.
Unganisha.
Anavuta
Mwache aongee hivyo ila nitamziba na short.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale kwa mateso alikuwa anapata.
Unganisha.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso alikuwa anapata.
Hiyo wa yale usiicheleweshe.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso alikuwa anapata.
Tulia hivyo. Iache hivyo. Toa mkono umeziba mic. Haya twende.
Au ndio mwendelezo kwa yale mateso alikuwa anapata.
Au ndio itakuwa
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso aliyokuwa alipata.
aliyokuwa anapata. Twende.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa alipata.
Aliyokuwa anapata.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyopata.
Aliyokuwa anapata.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa yale mateso aliyokuwa anapata.
Hebu kufupisha neno.
Mwache kwanza, subiri alafu utakuwa ushauri. Twende.
Au ndio utakuwa mwendelezo kwa yale mateso aliyokuwa anapata.
Tena.
Au alikuwa Au ndio itakuwa mwendelezo kwa yale mateso aliyokuwa anapata.
Au ndio itakuwa. Sasa
Kuna kaushauri fulani hivi. Nilikuwa nataka hebu jaribu.
Au ndio itakuwa mwendelezo kwa wa yale mateso alikuwa anapata.
Ngoja, nani? Nimefikiria hebu jaribu kufupisha hivi. Jaribu tu. Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso yake. Hilo vipi?
Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso yake.
Au itakuwa ndio mwendelezo wa mateso yake.
Nawaza tukimchukua. Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso yake.
Au ndio itakuwa mwendelezo.
Wewe utachambua kule tumie lipi sasa?
Maana yake kwamba au ndio utamnyanyasa tafsiri yake ndio. Au ndio itakuwa
Si ndio ile tafsiri kwa umeandika wewe. Jaribu hiyo tone. Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso yake, maana yake akija.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso. Ah, ishi hapo wa mateso. Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso.
Au ndio itakuwa mwendelezo wa mateso.
Relax.
Kama wewe umesema moyo wako, kama wewe moyo wako umesema kwamba
Usiongee kunacheka. Ukicheka maliza kwanza, alafu ukishamaliza ndio unaanza.
Hata kama huyo mtoto tukimchukua haiwezi kuwa sababu ya kuwa sisi,
Haiwezi kuwa ndio sababu ya umaskini.
Haiwezi kuwa sababu ya kuwa sisi ndo hata haiwezi.
Unataka uwe kama mume wako.
Hawezi kuwa eti haiwezi
Unaniita? Sababu kama waili tu ijulikane tu mmoja kwamba wapige tu waili.
Au hapa. Niweke. Kwa nini inaonekana?
Tunahitaji sauti zenu kabla hatujakasirika.
Inaonekana,
Hapa.
Yaani wanasema hapa. Test kwanza.
Sasa hapo wanani wachomekea hapo katikati. Wachomekea hapo. Isimame. Isimamishe.
Hapo inashika.
Hivyo. Sasa muibane. Sasa mmeshakaa. Kwa nini na miguu?
Tusimamishe afu tuibane.
Kama ilivyofanya jana, ndio hivyo.
Panua miguu kwanza.
Alafu nisimamishe.
Ziba na kamtu. Jamani, mbona mnaogopa kubana hiyo simu?
Tutapasua.
Hapa wewe sasa huyu.
Eh, Ibane hapo.
Hapa hivi.
Haionekani hapo. Kila mtu anamtoa.
Sauti sio ikuseviwe.
Sheki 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 ya.
Toa stool.
Sio hivyo.
Hivi.
Hii sauti itakwaruza kwaruza hii.
Kwa sababu ya kushekisheki.
Wanavyoongea hawezi kusikika. Nataka kwanza wakae. Wakae bila nini?
Umeona dole anavyoigusisha simu na mtu. Sasa wewe unasogeza uelewi inapiga wapi mwana. Ndio issue inapoanza.
Inaonekana huko.
Kweli?
Hii wide tena inabidi tena irudi tena hapo. Uangalie wenyewe.
Kwa sababu umeishi muda kwa sababu umeishi muda mrefu sana maisha ya kutangatanga.
Au maisha ya Tanga.
Kwa sababu umeishi muda mrefu sana maisha ya kutanga. Kwa hiyo ninachokuomba tu vumilia. Muda sio mrefu tu utazoea maisha haya. Kwa hiyo ninachokuomba tu vumilia. Muda sio mrefu tu utaishi ila sema ila usiseme tena unataka kurudi. Ila sema
Ila usiseme tena kwamba
ila usiseme tena unataka kurudi kwenye yale mazingira.
Kurudi tena kule.
Ila usiseme tena unataka kurudi kule kwenye mazingira.
Kurudi tena kule basi.
Ili sema ila
Ila Unaniita?
Mimi nataka uniambie ukweli kuhusu dadako, umesema ameuawa.
Uliyesema.
Aliuawa.
Mimi nataka uniambie ukweli kuhusu dadako uliyesema aliuawa.
Mimi nataka uniambie ukweli kuhusu dadako uliyesema ameuawa.
Uliyesema aliuawa.
Mimi nataka uniambie ukweli kuhusu dadako uliyesema aliuawa. Mimi nataka uniambie ukweli kuhusu dadako uliyesema ameuawa.
Ali.
Aliuawa. Sasa sikiliza, kama ilivyo hapo kurudia mara nane.
Sema kama nilivyokuwa nakwambia.
Sasa sikiliza, kama ilivyo nataka tuendelee kuishi hivi hivi akijua kwamba tulitaka kufanya
Tumefanya kukusaidia.
Tuendelee kufanya.
Nataka tuendelee kuishi hivi hivi akijua kwamba tumefanya kukusaidia.
Jamani, ombeni script.
Jamani yupi sasa?
Ngoja nione.
Japo ipo busy na kimwiku chake.
Hela mwangalie dingi. Kuwa serious ulikuwa umenuna wewe. Mbona unaonekana una mawazo muda wote? Shida nini? Ah, okay. Ah, kumbe saizi kazi sio nyingi. Kazi sio kubwa bwana. Kwa nawaza zamani nilikuwa.
Tambika shoro.
Ah, ndio ilikuwa serious. Yaani wewe ukicheka hii, baba atarudia tena.
Alikuwa anaitwa nani?
Fei.
Na tena Fei.
Fei.
Tena.
Fei.
Nataka muangaliage tu jamaa.
Fei.
Mdomo usiukaze sana, wewe sema tu Fei taratibu.
Fei. Fei. Kwa nini usimwambie tu ukweli ili ajue kuliko kumficha, baadaye ataona kama umemdharau.
Anaongea kikubwa. Yaani ameshakuwa alivyoingia kwenye hii nyumba ndio ameshakuwa tayari.
Ah mama, maisha huwa yanakuza au juaje?
Abadilike eti.
Maisha yanakuza.
Kwa sababu amebadilika, amependeza.
Yaani ukikutana na misoto unajikuta umeshakuwa na miaka 20 hata kama iko 5.
Hebu ngoja. Ngoja. Watu wanajua ni mkubwa, watu wanajua. Ila naona ameongea kiutu uzima.
Tuiache vivi.
Au baada ya miaka 20.
Ah, okay. Twende. Ongea hivyo hivyo twende. Ongea mkomalie. Hivyo hivyo.
Kwa nini usimwambie ukweli? Naomba urudie.
Kwa nini usimwambie tu ukweli ili ajue kuliko kumficha, akija kujua baadaye ataona kama umemdharau.
Kwa nini usimwambie ukweli ili ajue kuliko kumficha, baadaye akija kujua ataona kama umemdharau.
Ah, tena.
Kwa nini usimwambie ukweli ili ajue kuliko kumficha, akija kujua ukweli baadaye ataona kama umemdharau.
Makofi.
Sasa maneno mwishoni anayafidi. Mwishoni anapomalizia anafidi.
Ataona kama
Nataka maneno yasikike. Ila nikiona kwenye audio yamesikika nitayaweka. Ila usifidi maneno. Umejitahidi kuongea ila usifidi maneno, maneno yatamkike. Twende.
Oh.
Hey!
Kitu cheupe. Yaani hapa haihitaji hata edit.
Mimi na huyu mweupe naye.
Wewe. Wewe ndo mweupe. Kama angalia kwanza, kama angalia jamaa. Okay, smile. Twende.
Wewe unaniangalia sana mume wangu.
Mbona unaniangalia sana? Sawa. Usiseme mume wangu, okay?
Mbona unaniangalia sana?
Angalia nini kwanza?
Si ulisema kazini nimepewa mapumziko. Unaenda wapi tena?
Sema kazini mpo likizo. Sasa unaenda wapi? Haya, action. Asante. One take. Inaitwa one?
Haya, kwako huko.
Mama Mito. Mamito. Ah, hii ipigwe double hii. Ah, ingia sasa na wewe. Ingia. Ah, sasa Mike, boom. Doli nenda pale.
Boom Mike.
Hiyo. Jamani, nani amekunywa soda yangu jamani?
Dori.
Abe.
Njoo tumenye viazi.
Nenda tena, nenda tena. Ukiingia usiangalie huku wewe. Ingia taratibu waangalie kwamba wanaongea nini. Sawa, yaani kama waangalie vipi kuna kitu gani kinatokea. Focus kuangalia huku, sio huku. Ukishagundua kwamba hawana shida, ndio uita Dori. Njoo tumenye viazi.
Dori.
Abe.
Njoo tumenye viazi. Unachanganya bwana usitike.
Huyu Dori sikasha kuja. Yaani ingekuwa tamu Ingekuwa tamu ile kama wanataka kuondoka hivi kutoka nje pamoja, afu kauliza yeye akaganda, anakuangalia afu anarudi.
Haina shida tena sasa. Ah.
Yaani Arudi huyu peke yake.
ili warudi wote. Yaani Doli alipokuja Walitaka waondoke.
wangeondoke. Ina maana umenunua viazi pap, anaganda kumwangalia mumewe. Alafu anarudi. Huyu Doli atatoka.
Akifungua mlango. Wewe ile sasa hii ni ya kujiongeza wewe, rudi kwanza. Hii ya kujiongeza wewe. Doli akishafungua mlango na wewe unamfuata nyuma.
Ina maana umenunua viazi?
Wewe ulikuwa bado hujamuelewa.
Nimemuelewa.
Ina maana umenunua viazi? Anarudi.
Sasa mama, mimi natoka. Viazi si vinatosha hivyo?
Ndio.
Narudi na mboga baadaye. Sawa?
Sasa hamna shida.
Bye. Bye mke wangu.
Njoo. Wewe mbona unawapendelea wenzio mwenzio mtoto Doli mwagi? Wewe umemwaga mtoto, bai mke wangu. Bora hata usingesema bai mke wangu. Bora mwage tu mtoto, usema bye basi huyo mtoto bye. Basi. Bai mke wangu afu Doli umemwacha hivi.
Unirudie.
Ah, wewe aga tu mtoto.
Ai, Doli baadaye. Sasa mke wangu mimi ngoja niende. Bye. Naomba Doli menya vizuri, pika rosti. Nione rosti lako. Haya jamani, mimi ngoja niende.
Rudi tena. Sawa, ukimwaga Doli usimwambie
Usimwambie mambo ya mapishi.
Haya, mwage mtoto.
Oi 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 oi.
Lishavu. Lishavu linaonekana. Ondoka.
Bye.
Ondoka.